Kuku wangu wanadonoana sana, kuku wangu wanakula mayai, kuku wangu wananyonyoana, kuku wangu wanapeana madonda. Cannibalism ni kaugonjwa tu fulani hivi kanasababishwa na ukosefu wa madini ya calcium kwa kuku. Ni kaugonjwa tu fulani hivi kanaleta tabia mbaya kwa kuku kwa sababu wanakosa madini ya calcium. Na ili kutatua hilo sasa, wewe unatakiwa uhakikishe chakula chako unachanganya na ule unga wa mifupa, unga wa chokaa wa kutosha kilo 5 6 na kuendelea juu. Unakuja unachanganyia pamoja, alafu kwenye maji unawapa DCP ile ya maji, unawawekea kwenye maji kila siku kila siku. Hiyo hali itapotea. Hata wanapofika hatua ya kutaga, kama haujadhibiti hiyo kitu, wewe hautaokota yai, hautaambulia yai hata moja. Wakitaga tu wanachungulia pale linapotokea yai pale, kabla halijatua chini wamedaka. Wewe utapata yai hapo? Huwezi kupata yai. Tunaelewana wandugu? Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo tumia DCP. Tumia DCP ya kutosha. Tumia DCP ya kutosha. Unga wa chokaa ule, unga wa mifupa, tumia, changanya, wape pamoja kila siku. Hiyo tabia yote itaisha hiyo. Na wewe mwenyewe utashangaa. Kwanza utawapenda kuku wako. Utakuwa na manyoya safi kabisa, yamelala vizuri, hayana shida, hayana changamoto. Naelewana wapenzi? Love you so much.
Hii hapa ile dawa yetu ya kupooza miguu kwa kuku alinipa daktari, na niliambiwa kwamba niwape cc 20 kwa lita 20. Hii hapa imefutika, lakini inaonekana kwa mbali ni cc 20 kwa sababu ni ya maji, unatakiwa na kile kimfuniko kile ambacho kinaonyesha vipimo. Kwa hiyo unapima cc 20 kwa lita 20 za maji. Dawa yetu ndio hii hapa. Nimeona ile dawa ambayo nilikuwa nimepewa kipindi kile, nawaambia vifaranga vyangu vinashindwa kusimama. Hii ndio ile dawa daktari aliniandikia, nimelipata lile libobo, ndio hili hapa. Kwa hii dawa ndio ile ambayo niliwapa vifaranga wangu kipindi kile wanasumbuliwa na shida ya kusimama, na baada ya kuwapa hii iliweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndio hili kopo nimelikuta huko nje wakati na niko kwenye maandalizi leo ya kupokea vifaranga kesho. Bahati nzuri nikakutana nalo. Kwa hiyo hii dawa yenyewe ndio hii hapa. Yeah.